Mara baada ya ziara mbalimbali za Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Mheshimiwa Saada Mkuya, kuhakikisha dhamira ya serikali ya Zanzibar inakamilisha taratibu zote za kuanza kwa bima lazima kwa mtalii aingie nchini, wadau wa utalii visiwani humo hawakuwa na uelewa kutosha, jambo ambalo lilianzisha maswali. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya majadiliano na vikao na wadau wakubwa wa utalii Zanzibar ZATI na mwendelezo wa vikao vingine na wadau wa mashirika ya ndege, Mkuya amesema ni uelewa ulikuwa mdogo, lakini sasa wadau hao wamefahamu kuhusu maswali waliokuwa wakijiuliza.
Kuwasikiliza, sisi tulichobaini ni kwamba ni elimu zaidi, kwamba vile walivyokuwa wameisikia na vile ambavyo walikuwa wamefahamu wao, au mara nyingine inawezekana kuna maswali ambayo pengine hawajapata majibu, ndio wamekuwa wana wasiwasi. Lakini cha kushukuru kwamba tunapokaa na wadau tukiwajibu maswali yao vizuri, tukitoa clarification nzuri, wanapoondoka basi wanakuwa kumbe hili sio jambo kubwa kama vile ambavyo tumekuwa tukidengeza. Sasa unajua mara nyingine ukitoa tangazo la kisheria unakuwa kuna maswali ambayo unakuwa huyapati majibu instant. Sasa sisi engagement kama hizi na wadau zinakuwa ni muhimu kwa sababu tunakuwa tunajibu maswali yao hapo hapo wanapouliza, na wao wanakuwa ni sehemu ya wadau muhimu kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wadau wengine. Kwa hivyo hawana wasiwasi, isipokuwa nadhani kulikuwa kuna maswali mengi ambayo hayajapata majibu, ndio maana tunakuwa na initiative kama hizi za kukaa nao na kuweza kuwapatia majibu ama kupatia ufasaha kwa ile hofu ambayo walikuwa.
Mimi naunga mkono moja kwa moja kwa sababu baada ya kuona nani hizo huduma atakazopata katika dola 44, nchi nyingine huwezi kupata. Kwa amesha coverage kila kitu. Akija mgeni akiingia hapa atakuwa ndani ya mikono mwa serikali, atakapopata ajali, majeraha aina yote, wizi wa aina yote, serikali ndio itaanza kumhudumia. Si, ikishindikana hapa wako tayari hata kupeleka nchi za nje. Kwa hivyo mimi swala hilo sikatai.
Sisi kama airline tunao uwezo huo, na katika airline kuna insurance yake, kuna bima yake ambayo inaweza kukava hivyo, lakini kutokana na Zanzibar Insurance pia imesema inaweza kukava hivyo. Kwa mfano sisi airline tutakapomchukua client tunaishia huduma yetu inaishia airport, lakini client yule kumbuka atakuwa amepanda magari ya safari. Kwa hiyo endapo tatizo litatokea kule, Zanzibar Insurance inaweza pia kufanya kazi na airline kwa ajili ya kuokoa maisha ya yule clients.
Na kwa kweli leo tulikuwa kushirikiana na Zanzibar Insurance pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha tumewapatia clarification na kiujumla maana yake tumeenda vizuri na kumejitokeza wito mzuri kwa mashirika ya ndege katika utekelezaji wa insurance. Kwa hiyo hatuoni kwamba tuna changamoto kubwa. Sisi kama viwanja vya ndege tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa mazingira bora kwa abiria na facilitation ya abiria, ili hata tukianza tarehe mosi basi tusiwe na changamoto katika swala la kuwahudumia abiria ambao watakuja Zanzibar.